Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mungu, tunaomba, tuna imani ya kwamba utaendelea kutubariki. Acha neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, lipate nafasi ndani ya mioyo ya wale wote ambao watakaoweza kusikia neno lako, kwa sababu neno lako ni taa na mwanga wa miguu yetu.
Kofanda na kati ya mitema na biso, mpona liloba na yo eza
Tuna imani ya kwamba utaendelea kutusaidia na kutufunua zaidi, kutufungua mioyo ya ndani na masikio yetu ya ndani yapate kuelewa jinsi Roho anataka kutuambia.
makolo na biso, salisa biso kofungola mitema ya kati mpe matoi na biso ya kati mpona liloba na ndenge Molimo koyebisa biso.
Tunasema hivyo ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi na kushukuru, mfalme wa amani.
Tosengi na nkombo na Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi bila kukawia, tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo,
Sa koumela, tokotanga liloba Nzambe na Matthieu,
Mathayo 13
Matthieu chapitre 13
mstari wa kwanza hadi 23.
verset 1 ti 23,
Na ni hapo ndipo tutahubiri leo.
nde esika tokoteya lelo.
Lakini tusome kwanza 13:1 hadi 9, tunasimamia hapo kisha tutaendelea baadaye. Matthieu 13 1 jusqu'à 9. Tunasoma neno la Mungu, tusikie neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu linasema hivi: siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa shina wala kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Amena.
Amen.
Hapa tunasoma ni neno la Mungu ambalo Mathayo aliweza kuandika, na haya ni maneno ya Yesu Kristo, ambapo neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo alitoka nyumbani akaenda pwani, yaani anaenda karibu kwenye bahari,
Liloba Nzambe elobi abimaki na ndako okende na mai, ntango mosusu akendaki koyoka mopepe.
labda angeenda kuvuta hewa basi, lakini alipokwenda hapo, eti kukaja umati wa watu ukamfuata ili kumsikiliza.
Ere akendaki esika wana, bayakaki bato ebele Bayaki kolanda ye mpona koyoka ye.
Na alipoona hivyo, kuona kwamba watu walikuwa wengi,
Ere amonaki mpona bato bazalaki ebele,
na kwa sababu yeye ni mwalimu, Yesu alikuwa anaitwa mwalimu,
mpo ye azalaki motei, ye babandaki kobenga ye maître.
na mwalimu kazi yake tunajua
Motei toyebaka mosala na ye eza kolakisa bato.
ni kufundisha watu. Na mwalimu kama ni mwalimu, anafanya nguvu zake zote ili kumfundisha mtu aelewe.
Soki motei akosala makasi na ye nyonso mpona kolakisa moto ayeba.
Kama wewe ni mwalimu, huwezi kuwa mwalimu wa kuwafundisha watu washindwe.
Soki yo oza motei, okoki kozala motei kolakisa bato mpona bakoka te.
Ukiwa kama mwalimu wa namna hiyo,
Soki oza maître ya ndenge, okoki kozala maître.
haustahili uwe mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye yuko hapo kwa ajili ya kuwafundisha wengine, watoto, watu wakubwa wapate kuelewa.
Maître ibongi alakisa bakolo mpe bana mike mpona bayeba makambo oyo azotangisa bango.
Na Yesu alikuwa hivyo.
Yesu mpe azalaki
Alikuwa anapenda wakati anafundisha
ere abandaki koteya,
asikie kwamba watu wanaowafundisha wanamsikiliza.
ayoka soki bato oyo azolakisa bango ya solo.
Na ndiyo maana alirudilia kila mara akisema
Nde yango wana azongaki koloba, oyo aza na matoi ayoka,
eti na mwenye masikio asikie, na mwenye masikio asikie.
oyo aza na matoi ayoka.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Anajua kwamba kuna wengine wanakuja
Mpo ayebaki bamosusu bazoya,
na shabaha zingine tofauti
bakoya na makanisi mosusu
na ile shabaha yeye Yesu alikuwa anapanda anataka wawe nayo.
différent na makanisi oyo ye moko azalaki na yango alingaki bazala.
Kwa sababu Yesu alijua kwamba kuna watu wengine walikuwa wanakuja wanamfuata
Ata bongo mingi babandaki kolanda ye
ili awatendee miujiza, awaponye na magonjwa.
mpo nasalela bango bikamwa, abikisa bango na bamaladi.
Wengine walikuwa wanamfuata,
Bamosusu babandaki kolanda Yesu,
wana njaa, wanatafuta chakula,
baza na nzala, balingi bilei,
wana shida nyumbani, anataka awatatulie nayo,
baza na eloko te na ndako mpona aya kopesa bango,
wana shida ya ndoa,
baza na mikakatano ya mabala,
wana shida ya kifamilia.
baza na problème ya mabota.
Sasa walikuwa wakijua kwamba hule jamaa ni mwalimu na pia ni mganga.
Nde babandaki koyeba ye aza motangisi mpe aza monganga.
Kila shida yote utakuwa nayo ukimpelekea tu atakusaidia.
Mikakatano nyonso soki omemeli ye akosalisa yo.
Lakini kuna wengine walikuwa wanamfuata
Me bamosusu babandaki kolanda ye
ili wajue maneno ya Mungu, wajue ufalme wa Mungu ni nini.
mpona bayeba bokonzi ya Nzambe eza nini.
Na ndio maana alipoona kwamba watu wanakuwa wengi zaidi,
Yango wana soki abandaki komona bato baza ebele,
na kama kufuatana na zamani hapo hakukuwa na mikro kama sisi hapa tunakuwa na mikro, tunalalamika kwa watu 5, watu 10.
kala bazalaki lokola lelo te, toza na bamicro tozoganga te.
Lakini yeye wakati huo watu walikuwa wengi zaidi, lakini hakukuwa na mikrofoni.
Na ère ya Yesu bato bazalaki ebele, me ye azalaki na microphone te.
Ilimubidi kutoka pwani wala kando kando ya bahari, akaingia ndani ya boti,
Ebongaki na ye kobima na pembeni ya mai, kokota na kati ya bwato,
wala kwetu wanasema mtumbu,
kokota na kati ya bwato
na akaingia ndani asimame hapo katikati ya maji ili aweze kusema kwa sauti kubwa watu wamsikilize.
mpona kokota atelema na katikati ya mai wana mpona aganga bato bayoka ye.
Na ni hapo aliweza kusimama na kuanza kuwahubiri.
Nde esika abandaki kotelema mpe koteya bango.
Na kwa kuwahubiri
Mpona koteya bango,
alitaka sana watu wawe makini, wasikie ni nini anataka kusema juu ya huu ufalme wa Mungu.
alingaki bato bazala concentré, bayoka nini oyo alingi aloba mpona bokonzi ya lola,
Na kwa kuhubiri kwake, kwa kufundisha kwake,
mpona kolakisa bato mpe kotangisa.
alianza kuwafundisha kwa mifano mbalimbali.
Abandaki kolakisa bango na masese.
Sababu ukisoma hii chapter yote,
Soki otangi verset nyonso wana depuis 1 ti 9,
uanze hapa Mathayo 13, ukisoma 1 hadi 52,
soki obandi na Matthieu 13 depuis 1 ti 52,
utakutana kwamba kuna mifano 7 ambayo alikuwa nayo hapa.
okokuta mpenza baexemple 7 oyo Yesu apesaki bato.
Lakini hapa tutaongea tu juu ya mfano mmoja,
Me awa lelo tokosola mpona kaka exemple moko oyo
na ni huo ambao tumeweza kusoma hapa mfano wa mpanzi.
Na nde yango touti kotanga elakisi ya liboso.
Basi mfano huu aliuleta kwao.
Nde ndakisa oyo ayamemaki epai na bango,
Ya mifano hii yote saba alitaka kuwaelewesha ili wasikie.
nde alingaki alakisa bango mpona bayoka.
Unajua kuna jambo, maneno mawili ambayo ni tofauti, yanakuwa ni magumu zaidi.
Baza na makambo mibale oyo ezalaka matata mwa moke.
Kuna tofauti kati ya kusikia
Baza différent na koyoka mpe na koyeba.
na kuelewa. Kusikia na kuelewa
Koyoka na koyeba eza makambo mibale.
ni vitu viwili tofauti.
Eza makambo mibale différent.
Jinsi niko naongea
Kososola eza makambo mibale.
hapa, mnasikia kama niko naongea.
Ere nga nazoloba awa boyoki nazosolola.
Lakini kuna mmoja wetu hawaelewi vizuri
Me bamosusu bazosolola te oyo nazoloba.
ninayoyaongelea. Inaweza kuwa ni sababu ya lugha,
Ntango mosusu ekoki kozala mpona monoko ya mboka.
labda ninaongea lugha ambayo tofauti na lugha ambayo yeye mwenyewe anaizoea.
Ntango mosusu nazoloba na monoko oyo mosusu azoyeba yango te.
Lakini kuna wengine tunaongea lugha moja, wananielewa lugha yote, lakini wanasikia kwamba ninaongea,
Bamosusu mpe bazoyoka ndenge nazosolola mpo tolobaka biso nyonso monoko moko, me bayoki nazosolola.
lakini ninayoyaongelea hayaingii.
Me oyo nazosolola mpona yango ezokɔta na kati na bango te.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Hakuja kusikia maneno ya Mungu.
Ayakaki koyoka liloba ya Nzambe te.
Kuna wamoja wanatembea kanisani tu kuja kutembea,
Bamosusu bazoya kaka na eglize mpona koya kaka,
waje kutafuta marafiki,
ube koluka baninga,
waje sijui kutafuta kunywa kahawa.
baya komela mwa kafe.
Lakini kuna wengine wanakuja wana shabaha ya kusikia, wanatafuta kusikia maneno ya Mungu.
Me bamosusu baye mpona bayoka ya solo liloba ya Nzambe.
Sasa mtu kama anakuja kusikia maneno ya Mungu,
Moto soki aye koyoka liloba ya Nzambe,
huwa anatega masikio,
apesaka matoi,
anasikiliza
ayoki
maneno tunayoyaongea
maloba oyo tozosolola
na anafungua roho yake ili maneno tunayoyaongelea yapate nafasi.
mpe afongoli motema mpona maloba oyo, makambo oyo tozosolola mpona yango ekota, evanda, ezwa esika.
Kwa sababu kama haufungui moyo wako
Mpona soki ofongoli motema na yo te,
maneno ya Mungu yapate nafasi,
liloba ya Nzambe ezwa esika,
hayawezi kuzaa kitu,
ekoki kobota eloko moko te,
hayawezi kuzaa matunda,
ekoki kobota eloko te,
kwa sababu haipati nafasi.
mpo ezwi esika te.
Ndiyo maana alisema kwamba mwenye masikio na asikie.
Yango wana alobi oyo aza na matoi ayoka.
Na ndiyo maana alisema kwa hawa kwamba watasikia lakini hawataona,
Yango wana alobaki na bango bakoyoka me bakomona te,
watasikia lakini hawataelewa.
bakoyoka me bakososola te.
Jua alijua kwamba hao watu hawakuja hapa juu ya kutafuta kusikia maneno ya Mungu, juu ya kujua ufalme wa Mungu ni nini.
Nde yango wana asolaki mpona koyeba bokonzi ya lola eza nini.
Kuna wamoja wao walikuwa wanakwenda tu kusikia, labda wanatafuta mavibwenzi, wanatafuta marafiki.
Bamosusu bandaki kokende kuna mpona koluka baninga,
Kuna wengine walikuwa wanatembea tu pale tu watafute marafiki.
bamosusu bazali kokende wana mpona baluka baninga.
Mhubiri mmoja akasema,
Motei moko alobi,
tunajua hapa tunakuwa kanisani,
ere toza na eglize awa,
wakati sisi tuko tunahubiri,
ere biso tozoteya,
wengine hapa wako wanatongozana
bamosusu bazobeta litoi
na tuko kanisani.
mpe toza na kati ya eglize.
Juu shabaha yao hao walikuja ni kutongoza.
Ntina na bango bayakaki mpona kolanda bafiancé na kati.
Sasa mtu kama huyo ukimfundisha maneno ya Mungu hapo hayupo kabisa. Ukimuuliza tunafundisha nini, hayupo.
Sikoyo motu oyo aye koluka kifiancé na kati ya eglize, kotala soki bakolinga ye, ata otie liloba ya Nzambe akoyoka te, po eloko ememi ye eza mosusu.
Haiko ndio kitu ilimleta, hapana. Alikuja kwa sababu alivutiwa na mwenzake, rafiki yake.
Aye kaka mpona moko oyo atindi aya na eglize azali.
Kuna mwingine alilazimishwa na rafiki yake kumwambia kama haukuja mimi na wewe tunaisha binaisha.
Ntango mosusu moninga ayebisi ye soki olingi kobala ngai obi olingi tozala bafiancé, il faut oya na église, soki oye te esili.
Basi anasema basi acha niende tu basi, hakuna gisi.
Nde alobi ah, na yango tika kaka nakende ka bongo.
Sasa huyo mwa wakati yote watu wanahubiri,
Nde motu wana soki heure nyonso bazoteya,
mawazo yake yote iko mfiansai tu.
makanisi na ye nyonso eza kaka mpona kifiancé.
Vingine vyote vya mambo ya Mungu usimwambie.
Oyo nyonso bozoloba mpona liloba Nzambe,
Anakaa hapo na yuko anachunga muda uishe,
azovanda kaka wana, azozela kaka ta esila,
ili basi sasa waende waongee.
ngonga esila, bakende kaka kosolola makambo na moto ya bongo.
Sasa mtu kama huyo, hata ungeshinda huko unahubiri asubuhi magharibi,
Ata oteya butu mpe moi,
neno la Mungu haliingii kichwani.
elo liloba Nzambe kokota na motu na ye te.
Linaingia hapa na linatoka huku.
Ekoti na litoi moko, ebimi na litoi mosusu,
Kwa sababu hakuja na shabaha ya kusikia maneno ya Mungu.
mpona ayakaki na posa ya koyoka liloba Nzambe te.
Ni vigumu sana kuongea na mtu ambaye hatakuelewa.
Eza pasi kosolola na motu oyo akoki koyeba yo te.
Ni vigumu sana kushinda huko unaongea, unajaribu na wao kwa lugha yako yote,
Ata omeki na baminoko,
uko namuelewesha mtu anakuambia tu sisikii, ya förstår inte.
ozolakisa ye, alobi nazoyoka eloko moko te.
Na wewe unajipiga kwa kilugha kyako kyote, unasema na mimi nishaiwa Kiswedish, uko unapiga nasema nah.
Ata olobi ndenge nyonso na suédois obi na français obi na nini, alobi kaka nyonso ezoleka lokola ndenge babwakaka mai na mokongo ya libata.
Unajisikia unachoka, unasema sasa nifanyaje? Unajaribu kuongea mwingine lugha, unachanga, anakwambia nai.
Olambi liloba Nzambe lokola ndenge balambaka soso na mwa litungulu na pilipili.
Na mimi huwa nasema afadhali mtu mwenye anakuambia ukweli kwamba haelewi,
Ye mpe azoyebisa nazoyoka te.
juu ujaribu kutafuta namna nyingine ya kumsaidia ili aelewe,
Ndenge ayebisi yo azoyeba te, yo oluki ndenge nyonso mpona ayeba.
kuliko mtu mwingine mwenye anakuambia kwamba yeye naelewa na hakuelewa.
Eza malamu motu oyo ayebisi yo nazoyeba te, olie ya motu oyo azoyebisa yo nayebi mpe ayebi te.
Sasa shefu anakuambia hii ndio utafanya kazi ya leo ni hii na hii na hii na hii, unaelewa? Sema ya.
Okosala mosala oyo oyo oyo, oyoki? Nayoki.
Na akienda akikuacha kidogo naanza kuzunguruka zunguruka, sasa ningefanya nini pale?
Ere okei otiki ye, akomi kotuna sikoyo balobaki nasala nini wana.
Na unaanza tena kumuita kumuuliza, ya ulisema nini pale?
Akomi koya, olobaki lisusu nini?
Mbona ulisikia ulisema kwamba umeelewa?
Me yo olobaki oyebaki, ndenge nini okomi kotuna lisusu?
Na sio zaidi kabisa, sikuelewa vizuri.
Me eza mingi te, nayebaki bien te.
Na si vigumu sema kwamba sijaelewa ili akueleweshe mbele ataondoka.
Eza mpasi te koyebisa motu liloba oyo olobi nazoyeba yango te, yebisanga malamu mpona nayeba.
Itakusaidia sana na itamsaidia pia na yeye kujua kwamba hii kazi nimeacha mikono ya mtu mwenye naielewa.
Nde ekosalisa yo soki oyebisi motu bongo, mpe ekosalisa mpe motu wana koye koloba ah, mosala oyo natiki na maboko ya motu oyo ayebi yango bien,
Tu ni jambo la maana sana.
mpo eza liloba ya ntina mingi.
Na ndivyo Mwalimu Yesu Kristo alivyokuwa.
Nde yango wana Yesu Kristo na biso azalaki bongo,
Alitaka kuwaonyesha kwamba
alingaki kolakisa bango
neno la Mungu ni neno la maana.
liloba ya Nzambe eza liloba ya ntina.
Ni vizuri atakapoongea nao
Eza malamu ere ya kosolola na bango,
wamsikilize na waelewe.
bayoka ye mpe bayeba.
Katika ndoa mnaweza kuwa mko watu wawili,
Na kati ya libala bokoki kozala bato mibale,
unaelewesha mwenzenu,
ozolakisa moninga,
unaongea, unashinda uko unaongea,
ozosolola ndenge nyonso
mimi haya siyapendi, mimi haya siyapendi, na mnakubaliana kwamba kabisa mmeelewana, kila mtu iko amina, hamtayarudia, mnasikiliana kabisa, mnamaliza.
makambo oyo nazosepela makambo oyo mpe boyokani vraiment, bomoni makambo oyo bokomi ame, makambo oyo bobongisi ekozonga lisusu te.
Lakini katika kupita siku ngapi,
Mais après mikolo mibale
yale yale mmekubaliana
kaka makambo oyo boyokani
kwamba hamtayafanya tena,
okoki kosala yango lisusu te.
mmoja wenu tena anayarudilia.
Moko na kati na bino azongeli kaka mabe wana.
Hiyo inavunja moyo.
Wana nde ebukaka bato mitema.
Na hapa unaanza kujifikiria, je, kweli huyu mtu anaelewa wala haelewi?
Nde omitunaka motu oyo azoyeba oyo azoyeba te,
Au anafanyaga makusudi, anasema kwamba alielewa lakini hakuelewa.
Ou bien asalaka mpona nko, alobaki ayebi, me namoni lokola ayebaki te.
Ni vizuri kukubali kwamba umeelewa wakati umeelewa.
Eza malamu kondima nayebi ere oyebi.
Tunaposoma neno la Mungu,
Ere tozotanga liloba Nzambe,
tunaona tena mfano ambao Yesu Kristo aliweza kuutoa hapa.
tomoni ndakisa mosusu Yesu apesaki.
Tukirudi Mathayo sura 7
Soki okei na Matthieu chapitre 7
mstari wa 24 hadi 27,
verset 24 ti 27,
Yesu anawaambia,
Yesu alobi na bango,
alijaribu kuonyesha juu maana ya mtu mwenye kusikia.
amekaki kolakisa bango mpona motu oyo ayokaka.
Alionyesha vizuri, ni vizuri kusikia
Ayebisaki bango eza malamu koyoka
na kutenda kile kitu ambacho umekisikia, ni jambo la maana sana.
mpe kosala eloko oyo oyokaki, eza liloba ya ntina.
Na ndiyo maana alileta mfano huu tena.
Nde yango wana amemaki mwa ndakisa mosusu.
Akasema hivi 24, nasema Mathayo 7:24 hadi 27, akasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Haleluya,
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Amena.
haleluya.
Yesu analeta mfano huu wa kutaka kuwaelewesha
Yesu amemi lisusu ndakisa mosusu mpona kolakisa bango bayeba
maana ya kusikia,
mpona koyoka.
kwamba ni jambo la maana
Ntina ya koyoka eza liloba ya malamu.
kusikia na kutenda. Ni vizuri kusikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi.
Eza malamu koyoka liloba ya Nzambe mpe kosalela yango misala.
Eti unafananishwa na huyu mtu mwenye amejenga nyumba yake kwenye mwamba,
Nti oza lokola motu oyo atongaki ndako na ye na
eti mafuriko yakaja
ere mipepe
ikapiga, lakini nyumba ilisimama imara kwa sababu ilijengwa vizuri.
ye kobeta ndako, me ndako etelemaki mpo batongaki yango malamu.
Lakini mwenye alijenga kwenye mchanga,
Me oyo atongaki na mwa mabele,
huyo anafananishwa na mtu mpumbavu ambaye amesema kwamba anakubali, kumbe amesikia na kumbe hakusikia.
oyo atongaki ndako na ye na zelo, aza lokola motu yuma oyo alobaki nayoki mpe ayoki te.
Na hasara yake tumeisikia kwamba eti mvua iliponyesha nyumba haikusimama.
Nde yango wana ere mbula ebetaki ndako na ye ekweyaki.
Sasa nataka kusema nini hapa?
Sikoyo awa nalingi naloba nini?
Yesu Kristo hapa
Yesu Kristo awa
anataka kutuonyesha maneno mengi,
alingi alakisa biso makambo ebele.
lakini mimi nataka kuleta mfano mmoja
Me nga nalingi napesa exemple moko
kwamba ambao tunapitia nao katika maisha yetu.
oyo ezoleka na kati ya bomoi na biso.
Unakuta mtu ambaye anakuita kwamba ana shida,
Okuta motu oyo aza na mikakatano,
kisha unakuta yeye mwenyewe alishajikatia maneno yake nyumbani kwake.
ye moko asi akati makambo na ye,
Sasa anakuitisha, njoo unisaidie.
aye kobenga yo, yaka osalisanga,
Samahani. Njoo unisaidie, mimi nina shida.
yaka osalisanga, nga naza na problème.
Sasa unakuja nyumbani kumsaidia.
Ere oye na ndako kosalisa ye,
Sasa kwa sababu yeye mawazo yake yalishawekwa tu sehemu fulani,
mpo na makanisi na ye nyonso esi evandi na esika moko.
kila neno lolote atakaloweza kulisema linapita, haliingii.
Ata bongo omeki koloba na ye, nyonso ekoleka kaka lokola ndenge babwakaka mai na libata.
Kisha anakuja kukuambia tu kwamba nimekusikia
Après aye koyebisa yo nayoki yo,
na asante kwa ushauri wako,
Merci na toli na yo.
Lakini kwa gisi Wasedo wanasema tiver,
Me ndenge Basedoa balobaka, esuki wana,
siwezi tena kubadilika.
nakoki kochanger oyo ya ngai te.
Nilishamaliza.
Nasi nasilisi.
Sasa umemuita yule mtu aje kufanya nini wakati unajua kwamba mambo yako tayari umesha yakata?
Sikoyo obengaki motu wana mpo na nini yo moko osi osalaki makambo na yo mpe osilisi?
Inaonyesha kwamba wewe
Elakisi yo
ulikuwa tu na shabaha yako.
ozalaki na ntina na yo,
Sasa unataka tu kupitisha watu wengine wasikie.
olingaki kaka bato mosusu bayoka maloba na yo,
Sasa haukuwa unataka kusaidiwa, hapana.
me olingaki basalisa yo te.
Ingelikuwa unataka kusikia
Soki olingaki oyoka
na unataka kusaidiwa,
mpe olingi basalisa yo,
ni lazima sasa utasikiliza mashauri
ebongi oyoka toli ya baninga,
ya yule mtu, na kama unasikia kwamba ni mazuri
oyoka mutu oyo obengi ye toli na ye soki eza malamu, mpe osalela yango misala.
uyafanyie kazi. Lakini ya kwamba yule mtu anakuja anaongea,
Me mutu wana soki aye asololi,
yanakuwa anaingia hapa anatoka huko.
ekomi kokota na litoi moko, ebimi na litoi mosusu.
Ni kwa sababu ya nini?
Eza mpo na nini?
Uko na masikio
Oza na matoi
lakini hayasikii,
me ezoyoka te.
kwa sababu moyo wa ndani
Mpona na kati ya motema,
wala masikio ya ndani hayafunguki.
ntango mosusu matoi ya motema eza kofungwama.
Una masikio tu haya ya nyama ya kimwili,
Oza na matoi kaka oyo ya nzoto kaka,
lakini masikio ya kiroho hamna, yamefungwa,
me matoi ya molimo eza ya kofungwama te.
na hayo maneno hayawezi kupata nafasi,
Mpe na liloba Nzambe ekoki kozwa na esika te,
kwa sababu ni masikio ya nyama hii, ya nyama ya mtu.
mpo oza kaka na matoi ya motu.
Ndio hayo masikio yanasikia maneno ya Mungu
Nde yango wana matoi oyoki liloba Nzambe oyo tozoteya sikoyo ezowumela te.
tunayafundisha sasa hivi, haikawii. Unakaa hapo unasikia kabisa yameingia.
Ere ovandi awa oyoki ekoti,
Ukitoka tu hapa, ukifika nyumbani, kusikia mambo ambayo unayafanya ni tofauti kabisa.
soki obimi kaka esika oyo okomi na ndako, koyoka makambo oyo ezosala na ndako eza différent na mateya.
Yaani maneno ya Mungu hayana nafasi ndani ya moyo wako.
Elakisa liloba ya Nzambe eza na esika moko te na kati na yo.
Ni sasa ni hapa hapa ndipo hapo tunasimamia. Ndio huu mfano ambao Yesu Kristo aliweza kuonyesha hawa watu,
Nde yango wana tozoloba esika oyo totelemi mpo na ndakisa oyo Yesu alakisi bato,
mfano wa mpanzi,
ndakisa oyo ya
ambapo alisema ya
oyo alobaki motu oyo akendaki kolona,
kwamba kuna mpanzi
paza motu akendaki kolona,
ambaye alienda kupanda shamba yake,
oyo akendaki kolona elanga na ye,
lakini alipoanza kupanda shamba,
ere abandaki kolona bilanga na ye,
eti mbegu moja zikaanguka njiani.
nde bambuma moko ekweyaki na nzela.
Basi kwa sababu zilikuwa njiani, ndege wakaja wakazila,
Na yango ndenge ezalaki na kati ya nzela, ndeke eyakaki elie yango,
kwa sababu hazikufunikwa, zilikuwa njiani.
mpo ezalaki na nzela, mabele ezalaki likolo na yango te.
Mbegu zingine zikaanguka kwenye mwamba
Mbuma mosusu ekendaki kokweya na mabanga
ambapo hakuna udongo,
esika mabele eza te,
eti kwa sababu haikukuwa na udongo mzuri, mvua ilinyesha ikamea,
mpona ezalaki na mabele malamu te, mbula ebetaki ekolaki,
lakini mbegu hiyo haikuzaa matunda kwa sababu haikuwa na udongo, haikusimama imara.
me mbuma wana ebotaki te mpo place ezalaki na mabele te.
Akasema kuna mbegu nyingine ambayo ilianguka ikaangukia kwenye miba,
Nde mbuma mosusu ekweyaki na kati ya basete,
lakini ikaota,
me ekolaki,
lakini kwa sababu ya kusongwa na ile miba
me mpona basete wana ekangaki yango mingi,
haikukomaa vizuri na haikuzaa kitu.
ekolaki bien te mpe ebotaki eloko moko te.
Wakati jua ilipiga ilijiangukia kwa sababu haikuwa na mizizi.
Ere moi ebetaki ekweyaki mpo ezalaki na misisa ya malamu te.
Sasa mbegu nyingine ilianguka kwenye udongo mzuri.
Me mbuma mosusu ekotaki na mabele ya kitoko.
Wakati mvua ilinyesha, hiyo udongo, hiyo mbegu iliota vizuri
Ere mbula ebetaki, mbuma wana ebotaki malamu
na ikapata kuzaa matunda ya kweli.
Mpe ezwaki kobota mbuma malamu.
Na hiyo moja ilizaa matunda 100, ingine 50, ingine 60.
Nde yango wana moko ebotaki 100, mosusu ebotaki 50.
Sasa hapa Yesu Kristo aliwahubiri kwa mifano.
Nde Yesu atiaki bango na masese.
Lakini nyinyi kama walimaji, mimi nilikuwa mlimaji, kama nyinyi hamkulimaga, mimi nilikuwa mlimaji.
Ngai lokola ngai nazalaki mokati bilanga,
Ninajua tayari ninaposoma huu mfano, najua kabisa jinsi Yesu alisema huu mfano ni sawasawa kabisa na jinsi ambavyo tulikuwa tunapanda.
ndenge ngai nazalaki mokati bilanga, nayebi ya solo ndenge Yesu apesaki ndakisa oyo, ndenge misala biso tobandaki kosala.
Ulikuwa unajua kama karanga inaota sehemu ambapo haukuipalilia iwekee udongo,
Soki olonaki nguba, osali mabele kitoko te na kati ya bilanga,
hiyo haikuwa inazaa kitu, haikuwa inaenda fasi,
nguba wana soki osali mabele pembeni na ye te, ebandaki kobota te, ebandaki kaka kobima kaka eloko moko te.
na ilikuwa inakauka tu. Na mbegu zingine zilikuwa zinaotea ndani ya miiba, ulikuwa unakutana kwamba mle ndani hamna kitu.
Bambuma mosusu soki ekoti na kati ya basete, obandaki kokuta na kati na yango eloko moko te.
Na hizo zingine zilikuwa zinaanguka karibu ya njia, karibu ni hivi, zilikuwa zinaogotwa zinaliwa, na tunaona hiyo mambo tulikuwa tunayaona.
Na oyo mosusu ezalaki pembeni ya balabala, ya solo bandeke ebandaki kolia yango, ata puku elie.
Lakini hao wamoja, hii mfano Yesu alipoutoa
Me ndakisa oyo Yesu apesaki yango,
hawakumuelewa.
bato bayebaki te. Eza na Matthieu 13.
Na ndio maana wanafunzi wake walijaribu kumuuliza, kwa nini unawahubiri kwa mfano?
Yango wana batoma batunaki Yesu, mpo na nini ozoteya bango na kati ya masese boye?
Akawaambia, ninawahubiri kwa mifano kwa sababu wasisikie.
Nde ayebisi bango, nazoteya bango na kati ya lisapo mpo na bayoka te.
Nyinyi mmepata neema kwa sababu ninyi ni wanafunzi wangu.
Bino boza na ngolu mpo boza basali na nga.
Shabaha yake haikukuwa kwamba wakati mwingine unaposoma utafikiri kwamba Yesu alitaka kusema kwamba wasisikie.
Eza
Shabaha yake alikuwa anajua kwamba kuna wenye wamekuja hapa
Yesu abandaki koloba te mpo na bayoka te te. Ye ayebaki bamosusu baye esika wana,
lakini hawana na maneno ya Mungu hapa ni ya kufanya.
me baye mpo na liloba ya Nzambe te.
Kwa sababu huwa wananitukana, wanasema kwamba huyu ni mfumo wa wafumu, ni mfumo wa Beelzebul, ni mfumo wa sijui wa kina nani.
Mpo Yesu ayebaki bazofinga ye aza mokonzi ya bademo, mokonzi ya mipepe mabe nyonso oyo, ndenge balingaki kofinga, babandaki kofinga ye.
Na ndio maana alisema kwamba hata ukimwambia mara ya kwanza kwamba Mungu yuko, atakwambia kwamba Mungu hayuko, kwa sababu yeye ni hivyo, ameumbwa hivyo.
Nde yango wana Yesu alobaki, ata oyebisi bango Nzambe azali, akondima te, mpo Nzambe ye aza kaka moto ya bongo, ayebi Nzambe te.
Eti hata ungemfundisha namna gani hata sikia.
Ata olakisi ye ndenge nini, akoki koyoka te.
Ninabadilisha mifano 7 yote kuwaonyesha ili waelewe, lakini hakuna kinachoingia kichwani,
Ata bongo nasali masapo oyo seti ndakisa oyo mpona bayoka, eloko moko ekokota bango na motu eza te,
kwa sababu hawakuja kunisikiliza,
mpo bayakaki koyoka ngai te,
hawakuja kutafuta maneno ya uzima.
bayaki koluka liloba ya bomoi te.
Wana shabaha yao ambayo imewaleta.
Baza na ntina oyo ememi bango esika oyo.
Ndiyo maana akasema ya kwamba tunaposoma sasa, twende hapo chini
Yango wana alobi boye, soki okotanga na se
10, nasema sababu ya kusema kwa mifano. Eti wakaja wanafunzi 10, tukiendelea tushuke.
Matthieu 7:10.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa hawaelewi. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
15 nasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, nabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayasikia ninyi, wasiyasikie. Amena.
Amen.
Na wahubiri kwa mifano kwa sababu wasielewe. Hawa hawakupata hiyo neema.
Natei bango na masapo mpona bayoka te. Bango bazwaki ngolu wana te.
Juu hata ungewahubiri mchana asubuhi hawataelewa tu.
Ata bongo te ya bango butu mpe moi bakoyoka, bakoyeba te.
Juu tulipokuwa kwenye shule, mimi wakati nilisoma tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Katabazi, alikuwa anatoka Burundi.
Ere tozalaki kotanga, ere nazali na ekole kotanga, nazali na moninga na ngai
Yeye haikuwa inampaswa kuwa na kalamu, hapana, kwa masomo.
ye na kati ya ekole azali komema bic te.
Hakukuwa na kaye kuandika kwamba aandike vitu tunafanya masomo.
Ye abandaki komema ata kaye akoma biloko oyo tozotanga te.
Na mwalimu akawa mkali sana kwake, akamwambia kwa nini wengine wanaandika wewe hauandiki?
Mpe maître na biso azalaki matata, alobi mpo na nini baninga bakomaka, yo okomaka te.
Akamwambia mwalimu, hiyo haikuangalii, ni mimi inaniangalia mimi.
Ayebisi maître wana etali yo te, etali ndenga
Siku nitakosa
jour nakozanga
basi itakuwa ni shida kwangu,
ekozala problème mpo na nga.
lakini najua jinsi Mungu mimi ameniumba,
Me nga nayebi ndenge Nzambe akeli nga,
kaye yangu ni kichwa changu.
buku na nga eza na mutu na nga.
Na nilikuwa ni hivyo.
Ezalaki bongo.
Sisi tunaandika, tunaenda nyumbani tunajifunza.
Biso tozokoma, tokei na ndako tozotanga.
Yeye mwalimu pale anaposema kila kitu kinaingia mkichwa.
Ye ere balakisi biso na ekole nyonso ekoti na mutu.
Na unakuja shule
Ere tozongi na ntongo, akomi mutu ya liboso chaque jour.
anakuwa wa kwanza. Sasa unajiuliza huyu mtu imekuwaje?
Ozomituna mutu oyo aza ndenge nini.
Akasema, tukasema ni hivyo, Mungu alimuumba mtu jinsi apendavyo,
Nde tolobi eza bongo, Nzambe akelaki mutu na ndenge alingi.
na kila mtu alimpa akili zake.
Mutu na mutu apesi mayele na ye.
Huyo alikuwaga ni hivyo.
Ye azalaki bongo.
Kitu kikiingia mkichwa chake hakitoki.
Soki eloko ekoti na mutu na ye kobima te.
Lakini wewe unakipata pale pale, unakikumbuka siku mbili tu, kukiingia kingine kinatoka, hakina nafasi, kile kinatoka, kunaingia kingine.
Me yo ere wana okanisi kasi place, mais après 2 jours obosani eloko.
Kusema tena ukikukumbuka tena tena mpaka tena uende nyumbani usome ukirudilie.
Mpona okanisa lisusu likambo wana, ifo ozongela yango mbala na mbala mpona ekota.
Jogisi kichwa chetu mine bali tuwekaga humu ndani, jogisi inatumika hivyo.
Nde yango wana ye mutu ezalaki kaka ndenge Nzambe akelaki, eza bongo.
Sasa na hapa Yesu aliwaambia kwamba hawa hata ungesema namna hakitaingia.
Sikoyo nde Yesu alobi ata bongo oyebisa bango ndenge nini kokota te.
Ndio gisi walivyo hapo,
Nde ndenge baza.
mpaka Roho wa Mungu akufungulie, aingie ndani, afungue roho
Il faut Molimo Mosantu afongola motema
ili maneno ya Mungu yapate nafasi,
mpona liloba ya Nzambe ezwa esika.
na si haitokani na yule mhubiri,
Ezolandisama na motei te.
lakini inatokana na wewe mwenyewe mwenye kusikia maneno ya Mungu.
Elandani na yo moko oyo ozoyoka liloba ya Nzambe.
Yesu Kristo anataka kuonyesha kwamba kosa si langu,
Yesu alingaki alakisa bango mabe eza ya ngai te,
kosa si la mhubiri,
mabe eza ya motei te,
lakini kosa ni la yule ambaye anayepokea mahubiri.
me mabe eza na mutu oyo azoyamba matei.
Akiyapa nafasi mahubiri yapate nafasi ndani ya roho yake
Apesaki mateya na place efanda na motema,
na yapate nafasi yatulie,
mpo na mateya ezwa esika oyo ekopema.
huyo atakuwa mtu wa Mungu na atazaa matunda.
Soki afongoli motema mpe apesi mateya esika, akozala mwana na Nzambe.
Lakini kama hawakufungua roho yake, hata ungeimba namna gani hayataingia.
Soki afongoli motema na ye te, ata ogangi ndenge nini ekokota te.
Na ndiyo maana aliwaonyesha mfano wa Yesaya
Nde yango wana alakisi bango ndakisa ya Esaïe.
Akawaambia nabii Isaya ni lazima unabii wake utimie,
Alobi na bango prophète Esaïe, il faut kaka maloba na ye ekokisama.
kusema kwamba kusikia mtasikia
Koloba koyoka bokoyoka,
wala hamtaelewa,
ubie bokoyeba te.
kutazama mtatazama
Kotala bokotala,
lakini hamtaona.
me bokomona te.
Unafikiri kwamba mtu anatazama yuko anakuona, kumbe haoni.
Okanisi moto azotala me azotala te.
Eti na macho yao kwa sababu macho yenu yamefumbwa.
Mpona miso na bino ekangami.
Eti na hayo yote itakuwa hivyo kwa sababu ili tu wasije wakaokoka.
Nyonso wana ekozala mpona baya kobikisama te.
Wakiyapatia nafasi ndani ya roho yao wataokoka.
Mpona soki bazwi esika na mitema na bango bakobongwama.
Lakini kwa sababu hawataki kuokoka,
Lokola balingi kobikisama te,
wanafanya mioyo yao kuwa migumu.
bakosala kaka mitema na bango kozala makasi.
Kichwa inakuwa kama miti. Unahubiri hamuna,
Okoteya eloko moko ekokota eza te.
linaingia huko, anachukua lile ambalo analitafuta lizuri kwake,
Ye akoluka kaka oyo ekozala malamu mpo na ye, oyo etongi ye,
lile linamjenga roho, lile linajenga moyo wake,
oyo etongi motema na ye.
lakini mengine ya kumshauri hayo hayana nafasi.
Me oyo mosusu ya kopesa ye toli eza na esika epai na ye te.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Na ndiyo maana aliwaonyesha mifano mingi,
Yango wana alakisi bango masese ebele
akawaambia wakisoma, hata alisema kwamba katika Mathayo 11:20
na Matthieu 11 20
hata 24 alionyesha juu ya wana wa Israeli
ti na 24, alakisi mpo na bana Israeli
jinsi walikuwa hata na wakuu wao wa Israeli,
ndenge bazalaki na bakonzi na bango ya Israeli,
eti walikuwa na Yesu Kristo, alifanya mifano mingi pamoja nao,
mpona bazalaki na Yesu asalaki bango ba exemple ebele, me esalisaki bango eloko moko te.
eti lakini haikuwasaidia kitu. 20 tuangalie, nasema hivi, eti ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kuistahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo muji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Amen. Mimi huwa kila mara tunasema, watu wengi wanasemaga hivi,
Heure moko nalobaka
eti wanafunzi nao wa Yesu wala watu wakati wa Yesu Kristo walikuwa nao na akili zingine.
batoma oyo ya Yesu na bato mosusu bazalaki
Eti watu walitembea na Yesu, waliona miujiza yote alifanya,
bato oyo batamboli na Yesu bamoni bikamwa nyonso
lakini hawakuokoka. Eti walikuwa na akili gani?
babongolaki mitema te.
Wamoja wanasubiri kwamba ingelikuwa hii wakati wao hii wakati njo Yesu kabisa iko, wangeokoka wote.
Olobi
Eti wengine wanasema kwamba ingelikuwa kabisa wakati wa zamani mifano Yesu alifanya, angelikuja leo yeye mwenyewe kabisa jinsi alifanya zamani, eti watu wengi wote wangeokoka.
nde bamingi bazoloba soki ezalaki ere Yesu azalaki kala mpe aye lelo, bato mingi balingaki babongola mitema.
Lakini huwa mimi nasema kwamba sio hivyo.
Me nga nalobaka eza bongo te.
Hata Yesu angelikuja kwa macho leo, tunamuona kwa macho ya nyama anatembea hapa Skellefteå,
Ata Yesu aya lelo atambola na miso tomoni boye,
watu wote hawangelimfuata. Kuna wamoja wangesema kwamba hiyo ni mzimu,
bato mingi balingaki balanda ye te, bato mingi balingaki baloba oyo akomi mipepe mabe.
na wangesema haiwezekani, huyo sio yeye,
Mingi balingaki baloba ekosalama te, oyo aza ye te,
kwa sababu hao waliumbwa hivyo, hawatabadilikaga tu.
mpo bango bayebaki eza bongo, bakoki kochanger.
Hey. Ndiyo Tomaso alisema ni lazima yeye aone mwenyewe na macho yake,
Thomas ye alobaki fo nga moko namona na miso.
mpaka Yesu Kristo alikaribia kumuonyesha kwamba gusa uangalie kama ni mimi.
Ti Yesu alobi na ye simba omona eza nga.
Matomaso wataendelea kuwa tu.
Batoma bakozala kaka ebele.
Hata Yesu angelikuja leo
Ata bongo Yesu aye lelo,
na awaambie watu mnifate, wangi wangesema hatukujui wewe si Yesu.
ata ayebisi bango ndenge nyonso balingaki baloba yo eza Yesu.
Na sisi pia ni hivyo.
Bongo na bongo biso mpe eza mawa mpo na biso.
Ole kwetu, tuwe watu wa kumsikiliza Mungu, tuwe watu wa kusikiliza maneno ya Mungu
Tozala bato ya koyoka Nzambe, tozala bato ya koyoka liloba ya Nzambe mpe kosalela yango misala.
na kuifanyia kazi. Sasa hapa anakuja kuwaonyesha majibu ya mfano ambayo aliwapatia,
Awa aye kolakisa bango ndenge na bandakisa oyo apesaki bango.
na akawaambia hivi, eti basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Ayebisi bango boye: bino boyoka exemple ya moloni mokati elanga.
Kila mtu asikiapo neno la ufalme
Mutu nyonso oyo ayokaka liloba ya motei,
asielewe,
mutu nyonso oyo ayokaka liloba ya nkumu mpe ayokaka yango te,
eti huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
nde payakaka mutu mabe ayakaka kozwa oyo elonamaki na motema.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Nde mutu oyo alonamaki pembeni ya nzela.
Naye aliyepandwa penye miiba,
Na oyo alonaki pembeni na basete,
huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha,
nde mutu oyo ayokaka liloba ayambi yango na esengo,
lakini hana mizizi ndani yake,
me aza na misisa na kati na ye te.
bali hudumu kwa muda.
Nde ayokaka na mwa ta moke, soki paye mikakatano,
Ikitukia ziki au adhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
nde aye koyoka mwa kanda.
Naye aliyepandwa penye miiba,
Na oyo balonaki na
huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. 23 inasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Amena. Sasa kwa kutaka kumaliza, Yesu aliwapatia majibu ya mifano ambayo alitaka kusema na akawaelewesha vizuri,
Yesu aye kolakisa bango mpe ko malamu ndenge na bandaki.
kama jinsi nilianza hapa. Eti kuna wengine wanakuja hapa, kila mtu ana shabaha yake.
Bamosusu baye awa, moto na moto aza na mwa ntina na ye awa.
Yule ambaye anakuja kanisani juu ya kutongoza,
Oyo aye mpona koluka kifiancé na église,
wala anakuja kanisani juu ya kupoteza muda,
ubi aye kaka mpona kolekisa temps,
eti ni huyo ndiye ambaye amepandwa karibu ya njia,
nde oyo balonaki ye na pembeni ya nzela,
hamna kitu kinaingia ndani.
eloko moko ezokota te.
Sasa kuna mwingine naye anakuja,
Mosusu aye,
maneno ya Mungu yanaingia,
liloba Nzambe ezokota,
unamuona kabisa anafurahi,
okomona ye aza na esengo,
lakini akivuka tu hapa akienda nyumbani,
me soki abimi kaka awa akomi na ndako, abandi kobunda, akomi kofinga bato,
anaanza kupigana, anaanza kutukana watu, anasahau yale yote ambayo amefundishwa.
abosani nyonso oyo balakisi ye na église.
Eti huyu naye anafananishwa na yule mwenye amepandwa kwenye mwamba.
Nde oyo Aza lokola motu oyo alonaki na mbuma oyo ekweyaki na mabanga.
Anakuwa na kafuraha pale pale, angali anasikia maneno ya Mungu, anasikia anafurahi sana, anaona kama anaweza kubomoa hata hii kanisa yote na maombi.
Aza motu oyo ele azoyoka kaka liloba Nzambe, asepeli, asepeli makasi.
Anapita anaona kwamba anaweza kufungua mbingu, anaingia kabisa.
Amoni lokola ata lelo akoki kokota na lola vraiment.
Lakini akitoka hapo, kiingia nyumbani, mpagani wa kweli.
Mais soki abimi kaka na église, akomi na ndako, akomi païen ya monene.
Mambo anayoyatenda ni tofauti na maneno ya Mungu.
Makambo oyo azosala eza différent na liloba ya Nzambe.
Basi eti huyu mwingine ambaye amepandwa ndani katikati ya miba,
Nde oyo mosusu na katikati ya mwa maseke,
huyo kweli anakuja anasikia maneno ya Mungu yanaingia,
nde moto oyo ayokaka liloba ya Nzambe ekoti,
unamuona kabisa ni Mkristo,
omoni ye vraiment chrétien,
lakini hayazai ndani mwake.
mais liloba ya Nzambe ezobota mbuma na kati na ye te.
Wakati mwingine anakutana na panda kabisa vizuri,
Heure moko omoni vraiment amati malamu,
wakati mwingine anakuta na shuka kabisa na didimia,
l'heure mosusu omoni akiti mingi na kati ya kondima
kwa sababu ya shughuli ya kazi na maisha.
mpo na mikakatano ya
Hana muda wa kumpatia Mungu
bomoi. Aza na temps mingi ya kopesa Nzambe te
juu ya shughuli ya kazi inamchukua nafasi, hana muda wa kumupa Mungu.
mpo na koluka ndenge ya kovivre, mpo na kolukela bomoi ya vie ezomema ye ta, aza na temps ya Nzambe te.
Sasa huyo hazai kitu, hazai kitu.
Nde yango wana azobota eloko te.
Shughuli za maisha zinampeleka
Koluka vie nde ezomema ye mingi, nde azobosana Nzambe.
mpaka anasahau Mungu. Basi huyu wa mwisho ni yule ambaye anakuja na shauku ya maneno ya Mungu,
Oyo ya suka eza oyo aza na posa mingi ya Nzambe, azoyoka,
anayasikiliza, anafungua roho yake,
afongoli motema na ye,
maneno ya Mungu yanafanya kazi ndani mwake,
liloba ya Nzambe ezwi esika na kati na ye,
na yeye anafanya kazi na yale maneno ya Mungu.
mpe ye azosala mosala na liloba wana ayokaki.
Huyo ni yule ambaye anapata ushauri,
Wana nde motu oyo alingaka mwa toli mpe ayambi yango mpe azosalela yango mosala.
anaupokea na anaufanyia kazi. Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Sijui wewe uko nafasi gani?
Nayebi te soki oza esika nini.
Ni kwako kuchagua ni wapi ambapo utasimama.
Yo il faut te opona esika otelemi.
Kama unampenda Mungu,
Soki ozolinga Nzambe,
kubali kumfuata Mungu kwa moyo wako wote,
il faut olanda Nzambe na motema na yo moko,
kwa akili zako zote,
na mayele na yo nyonso,
na Mungu atakusaidia sana na utaona mkono wa Mungu.
mpe Nzambe akosalisa yo mingi, mpe okomona loboko ya Nzambe.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, tunasema sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda.
Nzambe zwa lokumu,
Asante kwa maneno yako, tuna imani ya kwamba maneno yako ya uzima yanatusaidia, yanatuokoa, yanatufundisha mengi.
zwa lokumu mpona liloba na yo oyo toyoki lelo, liloba oyo ya bomoi, oyo ezochange maboi na biso, oyo ezochange vie na biso, oyo ezochange mitema.
Tuna imani ya kwamba Mungu utatupa nafasi ya kuweza kuyasikiliza maneno yako.
Papa, pesa biso
Utaacha roho zetu ambazo zilishakuwa kama majiwe yaweze kufunguka na kuweza kukupa nafasi ili kusoma neno lako vizuri na kukufuata wewe Mungu Mtakatifu.
posa oyo koyoka liloba na yo, papa, mpe kosalela yango mosala. Papa, salisa biso, salisa nga papa,
Tuna imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi na utatenda miujiza.
salisa salisa,
Ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi, tunakushukuru mfalme wa amani.
yo oza Nzambe, salisa ngai. Oh Yesu.
Amen.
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 Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.